Hawa majini ashiq wanapenda aina nne za wanawake, yani wanaofanya matendo haya basi mara nyingi sana wanajikuta wamesibiwa na sheitani huyu anaitwa sheitani ashiq au sheitani mahaba. Wa kwanza, allati tarqusu amama almaraya, mara nyingi sana ni yule ambaye anayependa sana kucheza akiwa hivi hivi, yani katoka kuoga mathalan, alafu bado hajavaa nguo, alafu yuko pale katika kioo anajitazama, akiwa wakati huo anakuwa anacheza cheza pale kwa namna fulani fulani, basi shetani ashiq au shetani mahaba hupenda sana mandhari yale na humvaa mtu huyu na kuanza kumletea athari. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa kina dada na kina mama wanapokwenda kuoga wasiwe wanafanya michezo hiyo ya kucheza pale mbele ya dressing table yake, si nzuri sana, inaweza ikamletea athari akajikuta anaingia katika mashakili haya. Lakini wa pili, allati tabki fil laili, yule ambaye anapenda sana kulia nyakati za usiku. Hata ukiudhiwa nyakati za usiku, subiria asubuhi mzee, inaweza ikakuletea shida kama unalialia sana nyakati zile za usiku, kwa sababu zile wanaita zile almanna, chembe chembe kinga zinakuwa dhaifu unapotoa machozi. Kwa hiyo huyu shetani ana uwezo wa kuingia katika mwili akafanya lolote katika hali za namna hiyo. Lakini akasema mtu wa tatu, allati tanamu anasema munbabitatan ala batniha, ni yule ambaye anayependa sana kulalia tumbo lake. Yani baadhi ya kina dada huwa wanapenda sana nyakati za usiku wanapolala, analala hivi amelalia tumbo. Sasa hii ina hatari sana, inampelekea yule shetani ashiq kumtamani sana mwanamke anayelala katika mfumo wa namna hii, na hatimaye kuingia katika mwili wake na kuanza kuleta madhara ya hapa na pale. Kifudifudi. Aiwa, taib. Shekhe ananikumbusha, anasema yule mwanamke anayelala kifudifudi, hii ni hatari, ni aina ya mlalo ambao unamkaribisha shetani mahaba, anaweza akaleta madhara kwa yule ambaye anapenda sana kulala mlalo wa kifudifudi. Lakini kadhalika wanne, allati tughanni fil hamam, ni yule ambaye akiwa kule bafuni huku anaimba, yani yuko bafuni alafu anaimba kama kataarabu fulani hivi au singeli fulani, yuko bafuni anaoga huyo huyo ana hatari ya kusibiwa na shetani huyo ambaye anaitwa ashiki. Kwa hiyo hizi tabia tuziepuke sana ili kunusurika na mashakili haya. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairil anbiya Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ikhwani, ndugu zangu, kwanza nipeleke shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sala na salamu zimuendee kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini kadhalika nimshukuru Sheikh wangu, kiongozi wangu Sheikh Alhadi Musa Salum. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwanza ampe umri mrefu sana wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa sababu kwanza ni miongoni mwa watu ambao hutukimbilia sana pale ambapo tunapowahitaji, kwa cheo chake na hadhi yake na nafasi ambayo alikuwa nayo, si rahisi kuwa mwepesi kiasi hiki cha kumkimbilia kila mtu, hasa pale ambapo anapomuhitaji. Yani tulipomueleza katika suala la jukwaa letu, wallahi hakusita, alisema insha Allah naliweka katika ratiba, Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, tukifika salama katika siku hiyo insha Allah nami nitahudhuria katika jukwaa. Tunajivunia sana kwa sababu si rahisi kutokana na nafasi ambayo alokuwa nayo. Basi tuna sisi tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu ampe kheri nyingi, amnusuru kutokana na shari ya kila mwenye shari, lakini kadhalika ampe neema za dunia na akhera. Lakini kadhalika jambo la pili ametuasa kama vijana ya kwamba lazima tuwe ni watu ambao wenye tabia njema, kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana tabia njema ndiyo kila kitu.
Lau kama utakuwa msomi utakavyokuwa msomi, lakini tabia zikiwa mbovu, basi usomi wako hauna maana yoyote. Lakini kadhalika uwe na fedha utakavyokuwa na fedha, lakini ukiwa ni mtu ambaye katika upande wa tabia njema kwako ni zero, basi ni sawa na mtu ambaye asokuwa na kitu. Kwa hiyo tumepata wasia mzuri sana ambao inatakiwa tuishi nao, na huu wasia mimi naweza kusema tunaweza kuhifadhi na kuandika kwa wino wa dhahabu, kwa sababu ni wasia utaishi miaka mingi sana sana sana, na utakuwa na natija kubwa sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, katika jukwaa lililopita, kwa maana la siku ya Alhamisi ambayo iliyopita, tulitoa maelekezo ya namna ya kuitumia ndimu kwa ajili ya kudhibiti athari za kihasad na zile athari za kijini, na tukasema inshallah biidhnillah tutakuja kuendelea katika jukwaa letu hili la siku hii ya leo. Kwa hiyo inshallah baada ya wasia mzuri kutoka kwa Sheikh, basi mimi naendelea kwa uchache sana, alafu inshallah biidhnillah tutakuwa tumemaliza jukwaa letu katika siku hii ya leo biidhnillah. Miongoni mwa mambo ambayo yanaweza yakajitokeza, maana tuliulizwa swali ambalo lilibaki kuwa linahitajika kujibiwa. Je, kuna wale vijana ambao huwa wanafanya vitu vinavyoitwa al-aadatu sirriya, kwa maana kujichua kwa lugha nyingine, au ile lugha nyingine wanaita nini? Yani wanamume anatumia mkono wake kama ndio mke wake. Je, masturbation. Je, hili jambo linaweza likasababishwa na kitu gani hasa kwa vijana wengi? Na je, kwa kutumia hiki kitu kinachoitwa al-laimun, kwa maana ndimu, kwa mujibu wa maelekezo ya Ibn Qayyim al-Jawziyya, tunaweza kuitumia kwa utaratibu gani ili kunusurika na mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Amesema qala Sheikhul Islam, amesema Sheikhul Islam ambaye si mwingine ni Ibn Taymiyyah huyu mwamba, yeye anasema waqad yatanakahu al-insu wal-jin wa yuladu bainahuma waladun. Hawa anasema kuna wakati mwanadamu anaweza wakakutana katika tendo la ndoa baina ya mwanamume wa kibinadamu na mwanamke wa kimajini, na baina ya mwanamke wa kijini na mwanamume wa kibinadamu, na hapa pakafanyika tendo la ndoa. Basi na hivi ndio vile vile ambavyo pia anaweza kumvaa jini akamvaa mwanadamu, kwa maana shaitani anaweza kumvaa mwanadamu na akamsababisha huyu mwanadamu kuwa ni mtu ambaye anapenda sana kujichua, hali ambayo inaweza ikaleta athari na mashakili katika afya na maisha ya binadamu. Na hii pia si katika makarimil akhlaq, si katika tabia njema. Hebu katika tabia njema twende katika ule utaratibu ambao alitueleza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tuoe ili tuishi katika hali ambayo ilikuwa sawa sawa. Wa hadha kathirun ma'rufun, na haya mambo ni mengi sana na yanajulikana sana. Waqad dhakara alulamau sirra dhalika watakallamu alayhi, wanawavyoni wengi tayari wameshayaelezea haya, lakini kadhalika na wakaweka katika mizani na wakaeleza kwa ufasaha wa hali ya juu. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaweza kujikuta wanaingia katika hili jambo la kujichua mara kwa mara, masturbation, lakini sababu yake inawezekana kukawa na shaitan miongoni mwa hawa al-awashiq. Mashaitani ashiqi hawa wanaweza wakamsababisha mtu akawa katika mashakil kama haya. Lakini kuna baadhi ya wanawake, kuna aina nne za wanawake ambao wanasibiwa sana na hali ya hawa mashaitani, na nataka niseme kwa uchache sana zile aghrad zake, kwa maana viashiria vyake, lakini kadhalika na namna gani sasa tunaweza kuitumia ndimu biidhnillah subhanahu wa ta'ala ili kunusurika dhidi ya mashakili haya. Ukimsoma Ahmadul Buni qaddasallahu sirra, mwamba huyu anasema aljinnu lashiq yuhibbu arba asnafi minan nisa, hawa majini ashiq wanapenda aina nne za wanawake, yani wanaofanya matendo haya basi mara nyingi sana wanajikuta wamesibiwa na sheitani. Huyu anaitwa sheitani ashiq au sheitani mahaba.
Wa kwanza, allati tarqusu amama almaraya, mara nyingi sana ni yule ambaye anayependa sana kucheza akiwa hivi hivi, yani katoka kuoga mathalan, alafu bado hajavaa nguo, alafu yuko pale katika kioo anajitazama, akiwa wakati huo anakuwa anacheza cheza pale kwa namna fulani fulani, basi shetani ashiq au shetani mahaba hupenda sana mandhari yale na humvaa mtu huyu na kuanza kumletea athari. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa kina dada na kina mama wanapokwenda kuoga wasiwe wanafanya michezo hiyo ya kucheza pale mbele ya dressing table yake, si nzuri sana, inaweza ikamletea athari akajikuta anaingia katika mashakili haya. Lakini wa pili, allati tabki fil laili, yule ambaye anapenda sana kulia nyakati za usiku. Hata ukiudhiwa nyakati za usiku, subiria asubuhi mzee, inaweza ikakuletea shida kama unalialia sana nyakati zile za usiku, kwa sababu zile wanaita zile almanna, chembe chembe kinga zinakuwa dhaifu unapotoa machozi. Kwa hiyo huyu shetani ana uwezo wa kuingia katika mwili akafanya lolote katika hali za namna hiyo. Lakini akasema mtu wa tatu, allati tanamu anasema munbabitatan ala batniha, ni yule ambaye anayependa sana kulalia tumbo lake. Yani baadhi ya kina dada huwa wanapenda sana nyakati za usiku wanapolala, analala hivi amelalia tumbo. Sasa hii ina hatari sana, inampelekea yule shetani ashiq kumtamani sana mwanamke anayelala katika mfumo wa namna hii, na hatimaye kuingia katika mwili wake na kuanza kuleta madhara ya hapa na pale. Kifudifudi. Aiwa, taib. Shekhe ananikumbusha, anasema yule mwanamke anayelala kifudifudi, hii ni hatari, ni aina ya mlalo ambao unamkaribisha shetani mahaba, anaweza akaleta madhara kwa yule ambaye anapenda sana kulala mlalo wa kifudifudi. Lakini kadhalika wanne, allati tughanni fil hamam, ni yule ambaye akiwa kule bafuni huku anaimba. Yani yuko bafuni alafu anaimba kama kataarabu fulani hivi au singeli fulani, yuko bafuni anaoga huyo, huyu ana hatari ya kusibiwa na shetani huyo ambaye anaitwa ashiq. Kwa hiyo hizi tabia tuziepuke sana ili kunusurika na mashakili haya. Sasa kwa haraka haraka niende katika aghrad, viashiria vya mtu ambaye inawezekana akawa tayari anajikuta katika mashaka haya. Jambo la kwanza, alkhumulu walkasl, ni mtu kuwa anapuuza mambo muhimu na kuwa mvivu sana katika majambo, awe mwanamke au mwanamume, mara nyingi utamuona hivyo. Lile jambo muhimu yeye ndo anapuuza, mpaka mnamshangaa huyu mtu namna gani, hili lina umuhimu kwake mwenyewe, lakini anapuuza. Lakini walkaslu, na uvivu kupita kiasi, yani anakuwa hivyo, yani mara nyingi inatokea hali za namna hiyo. Lakini jambo la pili, ashuuru daimu bitabi walkhumul, mara kadhaa mtu huyo atakuwa anahisi mwili unachoka sana, hali ya kuwa hana alichokifanya, yani hana kazi yoyote ya msingi aliyofanya, lakini mwili unaripoti kuchoka sana. Hii ni miongoni mwa hali za mtu ambaye alosibiwa na shetani mahaba. Wasudau, lakini kadhalika na maumivu makali ya kichwa ambayo hayajatambulika kidaktari. Akienda hospitalini akifanyiwa vipimo anaambiwa mbona sisi tunaona hamna shida, lakini yeye anakuwa anaumwa. Lakini jambo jingine, al-itharatu al-jinsiya. Hapa sasa kuna yule ambaye alosibiwa na masala haya ya huyu sheitani mahaba, kuna wakati anakuwa anapenda sana tendo la ndoa, lakini cha ajabu sio kwa mkewe au kwa mumewe, anakuwa anapenda kwa watu wengine. Akiwa kwa mume wake hataki wala haoni haja ya kuwa katika tendo hilo, au akiwa na mkewe hataki wala haoni haja kuwa katika jambo hilo, na wakati mwingine viungo husika vinakataa kabisa kueliendea lile jambo husika. Kwa kweli ni hatari sana sana sana. Lakini dalili nyingine, ashuuru daimu bil itharat ma ikhtilamin mutakarrir. Lakini kadhalika ni mtu kuwa anapata ndoto nyingi sana za ajabu ajabu, yani ndoto za mtu anashiriki tendo la ndoa akiwa ni mwanamume au ni mwanamke, anaota sana ndoto za namna hiyo. Hizi ni ishara ambazo zinazopelekea kukujuza kwamba inawezekana upo katika tatizo la kusibiwa na aina ya sheitani huyu ambao wanaitwa al-ashiq. Lakini kadhalika miongoni mwa dalili zingine, an-nufuru min al-ibadat, ni mtu kukimbia ibada. Yani masala ya kiibada yeye mbali kabisa kwake. Kila akisikia muadhin anaadhini, hata kama yuko ndani ya msikiti atatoka msikitini mradi Asiswali tu, asifanye ibada tu, basi ni hatari. Inawezekana kuwa katika hali za namna hii, kwa maana al-ibtiadu atamu ani salati wal ibadati wal adhkar. Ndio utamuona mtu anakimbia sehemu kukiwa na adhkar, masala yoyote ya kidini, we humuoni mahala hapo, anakuwa ni mtu anakimbia kimbia na kwepa kwepa katika sehemu za namna hiyo. Lakini kadhalika nufuru min azauja, kama ni mwanamke atakuwa anamkimbia mume wake, anamwambia sijisikii, na kama ni mwanamke naye atakuwa anamkimbia mume wake. Basi limradi watakuwa wanakimbiana, kila mmoja anakuwa hana habari na mwenzake. Lakini kadhalika alibtiadu ani shariki alhaya, na kila mmoja anataka akae mwenyewe mwenyewe, peke yake peke yake. Mizozo inakuwa mingi, magomvi yanakuwa mengi, mitafaruku ya hapa na pale inakuwa mikubwa sana, kwa sababu ya watu ambao walosibiwa na athari na hatari ambayo inayotokana na huyu shaitani mahaba. Sasa kukawa na taratibu ambazo zimeelezwa na wana wa vyuoni, Ahmadul Buni qaddasallahu sirra, na hata ukimsoma Ibnu Qayyim naye pia ameeleza kwa ufasaha katika matumizi ya ndimu. Nasema zichukuliwe zile ndimu, kwa maana ndimu mbili mpaka ndimu tatu, mtu akamulie katika maji yake ya kuoga. Alafu ni vema kama mtu huyu ataweza kusoma Ayatul Kursi pamoja na Muawadhatain, alafu aoge yale maji kwa maana ndani ya masiku 21 au wiki tatu zinazofuatana. Lau kama atafanya hivi biidhnillah, fa inna shaitana al-ashiqa, hakika ushaitani ambao ni ashiq, bila shaka ataondoka haraka sana katika mwili wa mtu huyu, na huyu sasa ataanza kuona ndoa inakwenda vizuri kabisa biidhnillah. Lakini ikiwa ameleta athari kwa mwanamume katika kuliendea vyema tendo la ndoa, ndio maana tukawa tumekuandalia hapa kitu kinachoitwa mkono wa Idi. Mkono wa Idi ndio mpango mzima, ni mujarrab sana kwa ajili ya kuondosha athar, kwa sababu kuna vitu vinavyoitwa irtikhaul arbita. Kwa maana mtu anapofanya ile aladatu sirria, basi ile misuli huwa ina tabia ya kutanuka au kuvutika hivi, hivyo itafanya zile alinsibabu dima, msisimko wa damu utakuwa mdogo kuelekea katika maeneo husika, hivyo itamfanya mtu kuwa anakuwa nusu mlingoti. Lau kama utaweza kutumia mkono wa Idi, basi utakuwa mlingoti kamili na mambo yatakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mkono wa Idi ndiyo mpango mzima biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, katika jukwaa letu hili la siku ya leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumepata mengi na mazuri. Na hapo tuna hiyo haqul mujarrab. Hii sasa ni kwa ajili ya sihri. Hii ni kwa ajili ya sihri, na hasa kwa wale ambao waliokula au wakameza mauchawi. Kuna watu wanaota wanalishwa, hii ni nzuri sana sana sana. Alhamdulillah, kuna ndugu zangu wa Somali wao wanaipenda sana hii kwa sababu ina utendaji wa haraka sana, na unapoinywa tu tayari utaisikia namna inavyofanya. Kwa kweli alhamdulillah rabbil alamin, masala ya kisihri. Na kuna sihru al-khariji wa sihru ad-dakhili. Kuna uchawi ulio nje, kwa maana upo nje ya mwili unaleta athari ukiwa huko, na kuna uchawi ambao upo ndani ya mwili unaleta athari ukiwa ndani ya mwili. Yani uchawi ulio ndani ndio ule ambao unaweza kusababisha maradhi. Ibn Qudama anasema miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao unaua, na upo ambao kanuni yake ni kutengeneza maradhi tu, na upo uchawi kanuni yake ni kumzuia mume kutoweza kuliendea tendo la ndoa. Upo uchawi wa namna hiyo, na upo uchawi ambao mtu anaweza akafungwa kuliendea tendo la ndoa kwa mtu maalum au kwa watu maalum. Ndio kuna baadhi ya nyakati mtu ana wake wawili, akienda kwa mke huyu yuko vizuri kabisa, akienda kwa mwingine jambo linashindikana. Sasa hizi kuna wakati sihri zinaweza kufanya hivyo, au kuna wakati mtu akiwa anaweza akawa na mke hapa Dar es Salaam mathalan, kisha baada ya hapo akitoka kwenda Morogoro, akasema akaenda kule Morogoro mathalan na akaoa mke mwingine kule, jambo linakuwa gumu. Kumbe rabtu hizi ni kwa ajili ya watu wa maeneo hayo, lakini maeneo mengine anakuwa yuko sawa, ila akienda eneo fulani mambo yanashindikana. Basi haqul mujarrab ni mujarrab zaidi kwa kumaliza mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hasa ukiipata kwa dozi kamili mambo ni mazuri biidhnillahi alkarim, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah Nafikiri kwa leo tutakuwa nimeishia hapa katika jukwaa letu la siku ya leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.